Vijana na wanawake wajasiriamali katika mnyororo wa thamani wa mbogamboga na matunda mkoani Mbeya wametakiwa kuhakikisha wanazingatia mafunzo waliopewa na mradi wa Feed the Future Kilimo Tija ili waweze kufanikiwa katika shughuli zao za kilimo na biashara. Aidha, wamesisitizwa kutunza na kutumia ipasavyo vitendea kazi vyote walivyopewa kupitia mradi huo, kwani ni muhimu kwa maendeleo ya shughuli zao. Wito huo umetolewa na Saidi Madito, katibu tawala msaidizi uchumi na uzalishaji wa mkoa wa Mbeya, alipojumuika na vijana na wanawake katika hafla ya utoaji wa zawadi kwa baadhi ya wajasiriamali wanaosimamiwa na mradi wa Feed the Future Kilimo Tija. Madito alisisitiza kuwa mafunzo hayo ya kilimo tija yaliyotolewa na mradi huo ni muhimu katika kuongeza ufanisi wa vijana na wanawake katika sekta ya kilimo, hasa katika mnyororo wa thamani wa mbogamboga na matunda ambao ni muhimu katika uchumi wa mkoa wa Mbeya.
Zoezi tumelianza siku ya Jumanne kwa maana ya kutembea halmashauri mbalimbali na wadau mbalimbali ambao wamekuwa wakifanya kazi na wenzetu wa Kilimo Tija. Tumekuwa na wenzetu kwa muda mrefu sasa, lakini kama mnavyofahamu, kuona ni kuamini, si ndio hivyo? Kwa wale mnaoamini kwenye Biblia, napenda sana kutumia mifano kwenye Biblia, sio kwa nini. Kwenye Biblia kuna mtu anaitwa Tomaso, si ndio hivyo? Yeye pamoja na wenzake kumwambia Bwana Yesu amefufuka, yeye akasema hapana, mimi mpaka nitie kidole changu kwenye madonda yake, si ndio hivyo? Ndio nitaamini amefanyaje? Amefufuka. Na sisi tukawa Matomaso, tukasema wenzetu mmekuwa mkituletea ripoti nzuri sana, na tumekuwa tukipokea wageni wengi sana, na sisi tunawaambia jamani, wanafanya kazi vizuri, lakini muda mwingine nafsi na kusutu nasema hivi nikiambia niwapeleke sehemu yote ninawapeleka wapi? Tukasema ngoja tuwe Matomaso. Kwa hiyo kuanzia siku ya Jumanne tukaanza kutembea kuona shughuli ambazo wamekuwa wamekizifanya. Kwa kweli tunawapongezeni sana. Jambo la pili ambalo pia na lenyewe nitaitolea mfano ya Biblia huko huko. Siku zote Mwenyezi Mungu anafanya kazi na watu ambao hawakati tamaa, si ndio hivyo? Wenye imani kubwa. Kwenye Biblia kuna mifano miwili inatolewa sana, Myunani na Myahudi. Sasa hiki ambacho kimefanyika hapa kinileta kwenye story hiyo hiyo kwamba wenzetu Kilimo Tija waliona namna ya kushirikisha watu ambao wako chini kabisa kwenye miradi hii. Walikuja wakaona, lakini walipowakuta nyie, waliwakuta mna imani kubwa sana, hamkata tamaa. Nilikuwa namsikiliza ndugu yangu hapa anasema alikutana mwezi wa kwanza, leo tuko mwezi wa 12. Ulijipa moyo tu, ngoja mimi niendelee hivi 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 mpaka leo hii unapata vitu vya shilingi 500,000. Ni imani kubwa sana ulikuwa nayo na ndugu zetu wa Kilimo Tija, kwa sababu ungeweza kukata tamaa. Kwa sababu, mbona wa jamaa hata sielewi chochote, wananiletea wageni tu, wananitembelea tu, lakini sioni chochote. Mama hapo amesema alikutana na Sirieli muda mrefu. Yuko wapi? Yule pale. Kidogo nimuulize swali la uzushi, amesema nina mtaji mkubwa sana. Nikasema Mungu wangu, shilingi ngapi mama? Nikasema ni siri yake. Maana mpaka amepata na uwakala, si ndio hivyo? Sio umepata uwakala? Lakini alikutwa yuko chini huku, lakini hakukata tamaa kwamba ipo siku na mimi nitakuwa ni kama wale. Na leo hii ni shuhuda ambaye kwa kushikwa mkono na Kilimo Tija amefika hapa alipo. Hongera sana. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwa sehemu kubwa kuwapongezeni sana wenzetu wa Kilimo Tija kwa sababu mmeibua hawa watu, mmewakuta huko chini huko, lakini walichukua moyo wa imani. Tulipokuwa tunaangalia hapa, nikana mchokozi mwenzangu, hebu angalia hivi wenzetu hapo wamesajili kweli kifasaha? Kwa sababu huyu ni afisa biashara, si ndio hivyo? Kweli amejaribu kutafuta taarifa zote zipo za msingi sana. Hongereni sana. Hongereni sana. Na mimi nashukuru kwa sababu pia mwenzetu huyu ambaye amesema ameagiza vifungashio, pengine utaongeza taarifa zingine za msingi sasa. Kadhalika mwenyeji wetu, hongera. Maana mtu akikutana nawe mjini huko anaweza kusema huyu Sister Du.
Anauza vipodozi labda, kumbe mkulima.
Sister Du. Kumbe anahangaika huku na nani na nyanya huku.
Ndio hivyo? Na mimi ninapokutana na mabinti ambao wamejiajiri kwenye sekta moja kwa moja, inanipa faraja sana.
Akizungumza katika hafla hiyo, Sialilinga Mwala, afisa vijana, wanawake, jinsia na ujumuishi katika mradi huo, alieleza kuwa utoaji wa zawadi ni sehemu ya juhudi za mradi kuhamasisha na kuwasaidia vijana kuwa na malengo makubwa katika shughuli zao za kilimo na biashara.
Najua wote tunafahamu Kilimo Tija, wote walioko hapa ni mradi wetu wa kilimo cha mboga mboga na matunda kwenye mnyororo wa thamani wa mboga na matunda, na ni mradi ambao umewalenga vijana na wanawake na wote katika mnyororo wa thamani wa mboga na matunda. Na mradi wetu ni wa miaka 5, tuko katika mwaka wa 3 wa utekelezaji, lakini katika utekelezaji huo tunafanya shughuli tofauti tofauti kwa sapoti watu wote walio katika mnyororo wa thamani wa mboga na matunda, kuanzia kwenye uzalishaji mpaka kumfikia mlaji. Siku ya leo tuna watu ambao tulikuwa tukifanya nao kazi katika mnyororo wa thamani wa mboga na matunda kwenye upande wa uzalishaji na upande wa uongezaji wa thamani, usindikaji. Kwa hiyo wadau hao ambao tunafanya nao kazi, kuna wadau wachache ambao wamefanya vizuri katika mradi huu, tumeona tuwazawadie kitu kidogo ili kuendelea kuwatia moyo na wengine kuweza kujifunza kupitia kwao nini walichokipata kutoka kwa mboga kwenye Kilimo Tija na hatua walizozipiga na kwa kuweza kufikia hapa. Leo hii tuna jumla ya watu 7 ambao tutawapatia zawadi ndogo hizo. Wametoka katika vitengo tofauti. Kwenye uzalishaji tuna watu 3 kutoka kwenye uzalishaji. Kwenye usindikaji na uongezaji wa thamani kuna washindi 3. Maana ni tulifanya kama assessment ndogo ambayo hatukuwaambia direct kwamba tunawa assess, kwa sababu tungewaambia wangejiandaa. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya assessment kwenye vigezo ambavyo tulijiwekea kuona kwamba nani atakuwa amekidhi vile vigezo. Kwa vile tulikuwa tunakipita mara kwa mara kufanya nao kazi, tukawa tunaweka matokeo kwenye vile vigezo ambavyo tuliviweka. Kwa hiyo hawa watu wa leo ni kwamba watakuwa wao wameshinda kupitia vile vigezo ambavyo sisi tulikuwa tunaviassess bila wao kuwaambia tunafanya kitu gani. Kwa hiyo kuna waongeza thamani 3, na kwenye upande wa uzalishaji wapo watu 4. Kwenye uzalishaji tuligawa katika makundi mawili, ambapo kuna wale wazalishaji kabisa shambani, lakini kuna wasambazaji wa pembejeo. Kwa hiyo kutakuwa na wazalishaji wa shambani 2 watapokea leo zawadi zao, lakini pia kuna wasambazaji wa pembejeo 2 pia watapokea zawadi zao siku ya leo.
Baadhi ya vijana waliopokea zawadi hizo walieleza furaha yao na shukrani kwa mafanikio waliyopata kupitia mradi huo. Walieleza kuwa mafanikio waliyopata kupitia mradi wa Kilimo Tija yamebadilisha maisha yao na kuwawezesha kufikia kiwango cha juu zaidi cha ufanisi. Pia wamesema mafunzo hayo yamewasaidia kuboresha mbinu za kilimo na uendeshaji wa biashara zao, na sasa wanajivunia kuona biashara zao zikikua na kuwa na tija zaidi.
Majina naitwa Margaret Anton Magubira, ni mkulima. Safari yangu ya kilimo au kufika hapa nilipofika leo, mimi naweza nikasema ni Kilimo Tija umenifanya kukua na kuwa hivi nilivyo, kwa sababu huko nyuma nilikuwa nafanya kilimo mazoea. Nalima mahindi, sijui profit ni ipi, hasara ni ipi, lakini toka nimekutana na Kilimo Tija ilikuwa Nane Nane ya mwaka juzi na miaka nao miwili sasa. Nilipokutana nao kwenye banda lao la Nane Nane, nikabadilishana nao mawili matatu. Kutoka pale mtazamo wangu wa kilimo ukabadilika kabisa. Kulikuwa na sirieli na mabula. Kwa hiyo nimekuwa naenda nao bega kwa bega. Walinipa idea ya kuzalisha miche, nilikuwa sijui kabisa. Kwa hiyo hapa nafanya uzalishaji wa miche ya nyanya. From kuzalisha miche ya nyanya, wamenitoa kwenye miche ya nyanya, sasa hivi nafanya uzalishaji wa nyanya na kama eka 3 hapa nazalisha nyanya, lakini si mimi, ni Kilimo Tija. Yaani niko nao. Technical support wananisaidia sana sana. Lakini kupitia Kilimo Tija nimeweza kuwa na wamama ambao wanakuja shambani mwangu almost kila wiki niko nao, kwamba tunalipana day to day, lakini na wao wanapata riziki kutoka kwenye shamba langu. Vile vile nimekuwa nikikutana na wakulima wengi, hatua moja hatua nyingine nimeweza kuwatoa katika kilimo cha mazoea. Mtu akiona miche ana, oh, kumbe kuna kilimo cha kuna nyanya za kisasa. Kwa hiyo kwa hatua moja nyingine nimekuwa nikiwabadilisha na wale wakulima wenzangu ambao walikuwa wanafanya kilimo kwa mazoea.
Kwa majina ninaitwa Musa Ojanto Mwasege na jina la biashara yangu ni Ojanto Spice.
Hii imesajiliwa tokea mwaka 2016 17 mwezi wa 11. Kipekee niseme ni washukuru Kilimo Tija kwa sababu sikutarajia kwanza kufanya kazi na mradi mkubwa kama huu. Kwa kwangu imekuwa ni kama zawadi fulani ambayo imekuwa ni ya kipekee sana katika shughuli zangu za kibiashara. Tokea nilipokuwa nimeanza hii biashara nimefanya kazi nikiwa niko peke yangu, lakini nimekutana na Kilimo Tija mwaka huu mwanzoni. Nilikutana na dada mmoja anaitwa Evodia, anatoka Kilimo Tija, alitembelea pale katika banda letu la SIDO, jengo la Wizara ya Biashara na Viwanda, Biashara na Masoko pale Nane Nane. Nikakutana naye pale yule dada. Basi fursa yangu ya kuingia Kilimo Tija ilianzia hapo kupitia Evodia. Kwa hiyo pia ninamshukuru sana kwa sababu hiyo. Na toka nimekutana kiukweli na Kilimo Tija mpaka kufikia leo kuna mabadiliko makubwa sana ambayo nimeyapata katika shughuli zangu, kwa sababu wameniwezesha kupata mafunzo kupitia SIDO ya usindikaji, na matokeo ya yale mafunzo mpaka kufikia leo nimeweza kuongeza bidhaa ambazo mnyororo wake wa thamani unaanzia shambani, nikidili na vitunguu saumu pamoja na karoti pamoja na tangawizi nikifanya paste. Na sasa hivi bidhaa hizo zipo sokoni sehemu tofauti tofauti, lakini pia Kilimo Tija imeniwezesha kukutana na wadau wa aina tofauti tofauti na kunipeleka katika maonyesho ya kibiashara kama Sabasaba, na pale nilikutana na watu wa aina tofauti, nilijifunza vitu vingi sana. Nilikutana na makampuni na mashirika ambayo anafanya kufanya hizi biashara za kuexport nini, kuimport mashine pamoja na vitendea kazi ambavyo mimi vinanifaa au vinaweza kuniwezesha kufanya mwendelezo wa biashara yangu kwa mkubwa zaidi.
Jina naitwa Sikuzani Atupele, ni mfanyabiashara na duka la pembejeo. Nimeanza kufanya hii biashara mwaka jana. Nilipoanza kufanya hii biashara, mimi nilikuwa nafanya kazi kwanza kwa watu, historia yangu baki. Nilikuwa nafanya kazi na Rogimwa. Kuna muda nikakutana na Slay na Nane, nikamwambia mambo boss, akaniambia poa, vipi? Nikasema kuna duka langu lipo pale Uyole. Akaniambia basi nitakutembelea. Kwa sababu Kilimo Tija wanasupport vijana na wanawake. Kwa akanitembelea dukani, akaanza kunipa elimu namna ya kumuelekeza mteja, jinsi ya kumteja ukimpa dawa, yani nipate elimu nyingi kupitia Kilimo Tija. Baada ya hapo nikaanza kupata fursa pia, nimeenda kwenye nani la wanawake kule, nimesambaza bidhaa yangu na nimepata wateja. Pia nikapata fursa pale Nane Nane banda lao, nikaonyesha pia dawa zangu, nikaa nimepata. Nilianza na mtaji kidogo sana, lakini kwa saizi nina mtaji mkubwa sana. Nashukuru Kilimo Tija wamenisapoti na nasonga mbele, na dukani kwangu ukija sio kama vile nilivyokuwa mara ya kwanza.